Yeah, leo bwana mtazamaji wa Spruce Online TV, kama unavyoona hapa nipo na Zuwena na hapa iko sehemu anafanya moja mbili tatu hapa, anajipodoa podoa kidogo. Na nina maswali mengi ambayo nilikuwa ninayo na hapa ataweza kutujibu swali moja baada ya jingine, na pia kuna maswali ambayo wewe mtazamaji wa Spruce Online TV ulikuwa nayo juu ya Zuwena. Sasa mimi leo hii nakwenda kukusaidia kuuliza na yeye atakuweza kukupatia jibu. Zuwena, mambo vipi?
Fresh habari.
Salama, mambo yanaenda?
Kabisa kama unavyoona.
Yeah, bwana Zuwena, unafuatilia fuatilia mitandao ya kijamii kidogo?
Yeah, nafuatilia.
Yeah, sasa hivi hapa tunasikia issue ya huko Katoro Geita. Wewe unashangaa huko Dar es Salaam wenzako wanatafuta pesa Geita.
Kwanza hiyo kitu nimesikia Katoro. Katoro ni nchi gani kwanza?
Geita huko.
Ni hapa mkoani Tanzania.
Mwanza, Mwanza.
Unajua nimesikia sana hizo tetesi, watu wanaongea mara Katoro, Katoro, si wanawake wao wanakimbilia Katoro. Nikasema wanawake hawa ni wanawake wanajitambua, wenye kazi zao hapa.
Ndio. Ndio.
Wana kazi zao hapa da.
Ni wanawake ambao wanatafuta wanaume.
Kwa hiyo hapa da wanaume wameisha, wanatafuta wanaume mikoani, mama ameamua aende mikoani sasa Geita.
Wanaume wa dawa hawana pesa.
Sasa na wao watafute za kwao wanawake. Mbona wanataka vya watu? Waona mikono, waona miguu. Yaani kama mwanamke yote ambaye anajielewa, mimi siamini mwanamke msomi akatoka hapa da akakimbilia mikoani kutafuta pesa.
Ndio.
Yaani kwa wanaume tena. Siamini hicho kitu. Kama mwanamke ambaye anajitambua kweli vizuri, ana akili timamu.
Ndio.
Yaani hana chembechembe za umalaya hata kidogo.
Yes.
Nimetumia kauli ngumu kidogo, lakini vitu vingine vinaboa, vinauzi.
Ndio, ndio.
Wanawake tu, yaani tuamke tujitambue.
Ndio.
Kama mama yetu ni mheshimiwa, ni mwanamke, ni rais. Rais wa Tanzania mwanamke, unajua?
Ndio. Kweli.
Lazima tumheshimishe mama, alafu tuache miemko ambayo haina kichwa wala miguu, ni upumbavu tu mimi naona.
Ndio. Sasa Zuwena, tufanye ni wewe labda imetokea bahati sasa hivi. Mtoto wa tajiri pale anataka tena kuoa labda, si ndio? Labda akasema bwana mimi nimempenda Zuwena. Wewe Zuwena utakataa?
Sasa si nimependwa, sasa sijajipeleka kama mzigo.
Ndio.
Mimi nakataje mtoto atajika kanitaka nikaolewe huko niko, kumbuka nikuolewa, hiyo ni ndoa.
Sasa akakupenda yeye, wewe au kwa sababu ya pesa utampenda?
Sasa kanipenda.
Au unaweza kumkataa?
Sasa kama nika kijana kazuri ka handsome boy kama hivyo ndamkataje? Nitapataje nguvu na pesa anayo? Ila sio kujipeleka kama mzigo bwana.
Ndio. Lakini kwa upande wako wewe, hiyo issue ya tajiri walivyofanya labda au bilioni ya pesa, zawadi, harusi ya kifahari, magari, wewe unaona kwamba jamaa alikuwa sahihi labda kwa jinsi unavyoona kwa maisha ya kidunia?
Ya ni kawaida sana. Yaani mambo ni ya kawaida sana. Unajua toka miaka mingi ya zamani mambo hayo yalikuwepo sana.
Ndio.
Huenda hata kuzidi hata yale yaliyotokea kwa huyo tajiri.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ni ya kawaida sana. Tokana na mitandao hii saizi watu wanarusha mitandaoni, lakini toka miaka hiyo mambo hayo yalikuwepo.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ongea tushangae, ni kawaida.
Unajua Zuwena, kidogo naona siku hizi unazungumza kwa busara na hekima, ni kama umeokoka fulani hivi au?
Sio kama mimi nimeokoka kitambo sana.
Yes.
Yeah, Yesu namjua vizuri sana.
Kipindi unaanza ulivyoimba na ile Zuwena na ulivyoshirikishwa, ulikuwa nafikiri video queen kwenye nyimbo ya Zuwena, ulikuwa tayari ushaokoka?
Yes. Yeah, nilikuwa nimeokoka. Mimi nimeokoka na sali Efata.
Oh. Ndio.
Ile ni sanaa tu Mungu ameweka ndani yangu, ni kipaji ambacho Mungu aliniwekea ndani yangu. Lakini kuna watu wenye fikira finyu, yani fikira mgando, wanaona mtu akifanya video kama vile labda vile atakuwa labda ni mlevi, labda atakuwa ni muuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapana, ile ni sanaa tu.
Ndio.
Yaani ambayo inafundisha watu wengine wenye mambo kama yale waache.
Waumini kanisani unapoingia kanisani wanakuchukuliaje labda?
Watajijua wenyewe, ila mimi najua Mungu ananichukuliaje.
Ndio.
Ila sitaki kuongelea mtu ananichukuliaje. Waumini ni watu tu kama watu wengine.
Ndio, ndio.
Yeah, ila jiangalie wewe uko vizuri na Mungu wako.
Ndio.
Hata wewe naye anaangalia mimi, anapaswa kujiangalia yeye. Ndio maana hata Yesu alimwambia yule mtu akamwambia, yaani angalia kwanza liboliti kwenye jicho lako kuliko kuangalia jicho la mwenzako.
Ndio. Ndio.
Yaani wewe mwenyewe mambo yako sio mazuri, lakini unakaa unajadili maisha ya mtu mwingine, mtoto wa fulani huyu yuko hivi, ana tabia fulani, ana mambo ya ovyo.
Ndio, ndio.
Wewe mwenyewe uko vizuri?
Ndio.
Matendo yako yanampendeza Mungu?
Ndio.
Au unakaa tu kujaji watu wengine, unajaji mtu mwingine tu, huyu vipi, kachora tattoo, sijui nini. Tattoo inakuhusu nini?
Ndio.
Ukiona mtu kakosea muombee, acha kumuongelea vibaya.
Ndio.
Yaani sasa wako walokole wengi wa mambo kama hayo, yaani wana mambo yaani mgando sana.
Ndio.
Wao wa ovyo, lakini wanakaa wana discuss mtu mwingine.
Ndio. Ndio, ndio.
Wakati yeye mwenyewe matendo yake ni mabovu, anajadili watoto wa watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo unapojaji mwingine, jijaji kwanza wewe kwanza, wewe uko sahihi.
Ndio.
Hata Yesu anambia msinilie mimi, jilieni nyinyi na nafsi zenu.
Ndio, ndio.
Yeah, kwa hiyo msiniangalie mimi of course.
Yes. Naona ulianza kuchora tattoo ya Diamond, lakini mguuni hapo una tattoo ya Yesu. Hii ni baada sasa, sijajua kilichokushawishi haswa ukachora Diamond ulichora tattoo yako kwa sababu pia ni namna ambavyo alikuamini mkafanya naye kazi na mapenzi yako kwake, si ndio? Lakini kwa Yesu nacho kilichokufanya ukashawishika labda kuchora, na ilikuwaje labda kwa nini usichore wakati mwingine ukaja kuchora sasa hivi pia?
Yes. Ndio ulikuwa wakati sahihi.
Ndio.
Yeah, nilivyochora ule ndio ulikuwa wakati sahihi kwa kuchora.
Sawa sawa.
Yes.
Na hiyo tattoo ya Yesu kwa upande wako wewe, labda kuna namna ambavyo imeweza kuna kitu kimeongezeka kimepungua, kwa maana ya kwamba unajua unaona kuongeza kitu kama tattoo ya Diamond, najua watu walizungumza sana, haya maneno yalikuwepo, kwa nini umemchora, sijui labda shobo pengine hivi, wengine wakakutetea ni mapenzi, si ndio? Yes.
Yeah.
Kwenye tattoo ya Yesu hakuna watu waliotoa comment tofauti au negative kuhusu hiyo tattoo?
Hapana, hamna. Labda kama wanaongea kimya kimya, lakini hamna aliongea kutoa comment mbaya, sijui nini, no.
Ndio. Ndio.
Hamna.
Na hiyo pia umechora kwa sababu ukionyesha upendo kwake.
Yeah, so unajua ni kuchora tattoo ni yaani ni fashion, ya kama ni yaani sijui niseme kitu gani, ni kupenda nafsi tu inapenda.
Ndio.
Eh. Hii ni picha tu, mimi hata Yesu sije kumuona, hamna aliyemuona Yesu.
Twende kwenye
Hii ni picha tu, tuna muonekano sijui nini hivyo, lakini yes.
Ndio. Ndio. Twende maisha halisi Zuena. Mimi mtaani huko bwana nilikuwa nasikia sikia maneno. Nafikiri hata wewe tayari ameshakufikia kidogo. Na ni muda sana pia. Hii najaribu kurudia rudia uweke sawa pia kwa watazamaji wa Spruce Online TV.
Yeah.
Pengine kuna sehemu ulishaiweka sawa hii, lakini mimi natamani tena uiweke sawa kwa mara nyingine. Watu wanakuambia Zuena sasa hivi umenenepa, wengine umevimba labda, na hii imetokea ghafla sana. We hii kwa upande wako imekuwaje kuwaje, na hii kilichosababisha ukanenepa labda ni kwamba maisha yamekuwa mazuri sana au shida ni nini Zuena?
Hapa nakosa hata nikujibu kitu gani, maana naona naongea na wewe kama ugoro. Kuna kitu cha ghafla duniani? Yaani kunenepa imekuwa ghafla?
Hapana. Yaani kuna ile kwamba wanajua Zuena ni uyele, alikuwa ni mwembamba. Zuena wanamjua ni mwembamba, yani mwili wake automatic. Unajua kwa mtu akuangalia tayari na kudefine, huyu ni mwembamba. Sasa kuja kunenepa unasema unajiuliza kwa nini kuja kunenepa?
Ni kama hawajapenda.
Pengine kuna ambao hawajapenda, kuna wengine wameshangazwa pia.
Sasa wewe kaka, wewe mwandishi, mimi na wewe tukutana mwaka gani unakumbuka? Kama unakumbuka ilikuwa Kinondoni, si Morocco.
Morocco pale mwaka 2023.
Mwaka gani ilikuwa? Huu ni mwaka gani?
Mwaka 2026.
Kwa hiyo nataka niwe vile vile tu, vile vile kama nina utapiamlo yani na sijui nini ule wanasema kosa lishe.
Ndio.
Niwe vile vile.
Hapana.
Wewe mwenyewe ulikuwa huna hata ndevu, sasa una ndevu. Uone umebadilika.
Ya, ni kweli mabadiliko watu tunayaona kwenye ndevu tunayaona. Mimi hayo ni maswali ambayo nimetokana nayo mtaani. Sasa kwa upande wangu mimi sijashangazwa sana na wewe kunenepa hivyo au kuwa na mwili, lakini ni watu sasa natamani sasa uwajibu wao, waambie kwamba labda ni maisha yamekuwa mazuri ama ni Ndio.
Kwa kweli sikiliza wewe. Mimi sina muda kuwajibu.
Ndio.
Kama huyo mwenyewe anayeangalia hapa alikuwa amekonda toka amezaliwa mpaka leo amekonda, basi akajiangalia afya yake.
Ndio. Ndio.
Lakini naamini binadamu ambaye anaishi duniani, amezaliwa mpaka anafika umri fulani, lazima atakuwa na mabadiliko ya kimwili. Utafika utabadilika.
Ndio, ndio.
Huwezi ukawa hapo hapo tu miaka nenda rudi ukawa hapo hapo. Labda wewe utakuwa ni mchoyo sana, una roho mbaya sana, na uli chakula unachokitaka, unakula unachokiona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo acheni fikira mgando. Masi unatumia dawa gani umenenepa? Si unatumia nini? Na wewe katumie dawa unenepe basi.
Ndio, ndio.
Maana kama wehu, masuala ni ya kijinga ambayo yana kichwa wala miguu. Binadamu tunabadilika.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Anasema seli za mwili sijui mimi sio doctor bwana.
Ndio.
Yaani mwili lazima ubadilike, kama unakula vizuri, unafanya nini, unafanya mazoezi, ukiwa huna stress na ukiwa huna roho mbaya.
Unakula vizuri, hauna stress. Ndio. Ndio.
Na miaka inabadilika, lazima nayo ibadilike.
Ndio. Kwa labda kwa maneno ya watu kuambia umenenepa, labda umekuwa labda bonge sana, nije kufanya labda tamani kuwa
Yeah. Na mimi sijawa bonge sana, usinitishie amani ya maisha. Mimi sijawa bonge sana jamani, naomba uniache. Maana mpaka naogopa hata kula muda mwingine.
hujawahi tamani kwenda gym labda, au unaendaga gym kawaida gym
Nienda gym siku ngapi nimeenda gym? Nikaona kama tumbo linataka kunikatika nikaacha.
ukaacha gym?
Nikaacha. Ila nitaenda tena.
Sawa Zuena bwana, mimi nakumbuka kipindi kile tunakutana ulikuwa ni mama wa watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja mpaka leo, na mtoto huyo mmoja.
Sasa miaka Zuena inaenda na hujaongeza mtoto bado au hauna mpango?
Mungu alinipatia huyo huyo.
Ndio.
Ila akija mwingine inshallah, inshallah.
Na sasa hivi uko tayari kuwa mama?
Naweza nikazaa bado, sijazeeka, hebu nishindwe kuzaa.
Mashabiki wanatamani kujua labda kwa sasa hivi una mpenzi au uko single?
Mimi sipo single jamani, na mpenzi. Yaani na mpenzi ambaye nampenda.
Ndio.
Hivi na mpenzi kweli? Au tuache tu.
Sasa unajua kuna wengine unaona watu wanaolewa huko Katoro, umeona hiyo issue.
Achana navyo hivyo vitu.
Sasa hivi sasa unakataa tena kwa sababu una mpenzi, afu kuta hauna mpenzi, unakosa bahati, labda kuna mtu anatamani siku moja amuoe Zuena na nini.
Katoro unaolewa, Katoro umeenda kujiuza na wewe.
Watu wa Mwanza, watu wa Geita akikusikia
Sio watu wa Geita, watu watoka Dar waenda Geita.
ndio wewe unaamini watu waliotoka Dar kwenda Geita.
Nasikia wako wengi sana. Nasikia wamepanga wanakaa chumba moja watu 7.
Kwa siku hizi kule Geita sasa hivi vyumba vimepanda bei hatari.
Ah, sana naona kimepanda bei sana. Mimi sijui, sijaenda, sasa usiniambie mimi kama unaniulizia mimi nimeenda Geita bwana.
Wewe ndo nakusikia unaniambia.
Ah, mimi sasa kama nimeenda Geita mshikaji wangu. Ila mambo yapo hivyo, tuache mambo kama tufanye kazi.
Ndio.
Yes, tufanye kazi. Kama unapata mchumba nini nataka kuoa fresh.
Sawa, Zuena bana, mimi nataka kumalizia. Nimekukuta saluni hapa, nimekuvamia. Kwanza nikuombe samani kidogo. Yeah, nikaona tusiondoke bure. Hapa nimekuona unapendeza kwa Mafuvu the Shaver. Hii ndio saluni yako mara nyingi huwa unafanya huduma yako hapa ama ni leo tu nimekukuta hapa?
Yaani mimi anytime mpaka naongea Kiingereza kwa msisitizo. Mafuvu the Shaver ndio kila kitu kwangu. Na ananyoa vizuri of course.
Ndio. Ndio.
Wewe subiri tuna bichi fulani, sio bichi zenu za mtaani huko za 5,000 5,000.
Ndio, ndio.
Unaweka bichi nywele zinapauka, nywele zinakatika.
Ndio.
Kunyoa kutaka engo nzuri. Sasa ni mmoja Kigamboni tu hapa. Unakuja kwa Mafuvu the Shaver, unazingatia engo, kwa ubora mzuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Yeah, Kinyamwezi tu.
Bei ya kunyoa, unanyoa unanyoa kwa shilingi ngapi hapa?
Ah, na bei zake ni za kawaida sana, za kila Mtanzania anza kamudu.
Ndio, ndio. Kwa ni simple kabisa.
Yes. Simple kabisa.
Haya bwana, mimi bwana nataka tuanze kidogo, tuende kwenye tucheki kidogo Zuena. Sasa sema umevaa nani hapa? Tuende kwenye buti ili hapa. Ili buti shilingi ngapi? Na cameraman tuoneshe kidogo hapa. Hii buti mwanangu hii. Nikubali sana.
Aliletea tu mpenzi wangu mmoja kutoka, unajua hii ya mbele sio hapa eh?
Sasa hapa bongo. Kwa Kinyamwezi unaweza kutembea kweli?
Sio hapa. Niletewa zawadi. Ah, natembea kwani sitembee? Chepesi. Sinaona.
Sawa sawa, Zuena vipi? Unaweza kuonyesha tattoo iko na shida nayo hii tattoo ya Yesu, unaweza kaionyesha hii.
Yeah. Sinaona.
Bwana Zuena kachora tattoo ya Yesu. Sijui mmeiona na anapiga Kinyamwezi, mtu kaokoka ujue.
Yeah, unajua kuokoka si ushamba, kuokoka si kuto kuvaa vizuri, ni matendo yako na moyo wako uwe msafi of course.
Sawa sawa Zuena.
Yes.
Kikweli bana, mimi by the way nakukubali sana.
Afu kwanza usikia, unakumbuka kuna walokole fulani wa zamani walikuwa wakitembea. Utakuta kola huku ndio imepauka sana, anakaa ndio mtakatifu. Hiyo ni zamani, ushamba tu, uchafu.
Sasa hivi utakuwa smart.
Uwe smart tu, unavaa kinyamwezi fulani hivi.
Sababu mavazi ya labda kwa Mungu kule ya mati sana, si ndio? Ni wewe tuna roho yako pengine.
Ah.
Lakini Zuena sijui kidogo unajua unavyovaa hivi unajua unachomaanisha ni nini? Hapa sasa hivi Zuena umevaa zako hivi sawa umeokoka, lakini sasa mimi baba mchungaji ninavyoona hivi, unajua mimi mwanadamu, sinaelewa.
Sasa si mtaani kama hivi, mtaani tu. Hivi unajua hii ni ndefu, hii ni pensi tu ndefu. Yeah, hii ni pensi ndefu. Sasa kama ni ndefu tu, baba mchungaji utakuwa una tamaa zako hujaokoka. Wewe unitamani muumini, why?
Sasa si mazingira yananitamanisha vipi mchungaji?
Eh? Jishikilie, jishikilie. Jifunze kumwomba Roho Mtakatifu akushikilie.
Ndio.
Tamaa za kimwili zikutoke, bado hujaokoka wewe.
Amina. Naomba niombee kidogo basi.
Eh.
Niombee na changamoto, niombee mama mchungaji.
Tafuta siku tu nyingine nitakuombea.
Sawa sawa.
Yeah, of course.
Shukrani sana.
Inshallah, inshallah. Inshallah tena.